New Mukuru Level 4 Hospital ya kutumikia wananchi wa Mukuru. Mheshimiwa Rais awasalimie ma CHP ambayo wanafanya kazi kwa nguvu kabisa, kwa kujitolea. Pia registration ya SHA inaonekana iko hapa. Kama kuna yeyote ambaye hajajiandikisha kwa SHA, anakaribishwa ajiandikishe. Sasa Mheshimiwa Rais atakuja kwa kufungua kwa bamba ili New Mukuru Level 4 Hospital sio kitu cha kutendwa, ni kitu ambacho kiko. Basi makofi, tumpigie Rais makofi. New Level 4 Mukuru New Level 4 Hospital, basi ndio hiyo. Na sasa atakata utepe. Haya basi, makofi kwa rais akikata utepe. Makofi kwake. Utepe umekatwa na sasa Mheshimiwa Rais atatembezwa kwa hospitali.
So here, Mr. President, we receive our clients here. They go through the vital signs, and this is the nurse who is here. We take their pressure, we take their temperature, we look at their social status, we counsel them before they go to the consultation room. Yeah. So from there, our clients come to first consultation. Here we have the clinicians, and my colleague will take over.
Welcome, Your Excellency. This is Mukuru Hospital. It's a level 4 facility. Currently, we are doing outpatients. We have a consultation, mother and child services.
So, Mr. President, from there,
For this facility, we only have President and Deputy President, the governor is in. President and Deputy President, the space is very small.
Lovely couple.
Aha.
She's Irene Adhiambo and Emmanuel, who have visited us today for services.
Aha. Ah. Okay. Irene, habari? Very good. Aha. Na huyu muungwana? Emmanuel. Okay. Aha. Huyu ni mke wako? Okay. Very good. Naona mmefanya bidii. Si mbaya.
Wanamalizia.
Eh? Eh? Okay. So mmekuja kuangaliliwa?
Mtoto nimekuja asubuhi na mapema.
Ndio. Ndio.
Niliambiwa kuna hospitali inafunguliwa na iko sawa. Nikasema acha nikuje kwa sababu niko na shida ya low lying placenta. So nikikuja huku najua nitahudumiwa vizuri na watanimonita kulingana na mtoto vile ako. So nimekuja nimepata nurses wamenihudumia vizuri, wamenipa maziwa na fruits nimekula. Mimi ni Mluhya, napenda kukula. Alafu mtoto pia nisipokula ananipiganga mateke sana.
Eh. Ako na noma inaonekana.
So nimefurahi sana. Nimefurahi sana vile nilisikia unakuja, nikasema siwezi enda, lazima nikuone.
Eh. Acha ningoje huyu muungwana.
Kwa sababu nimetamani muda mrefu sana kukuona, hata nikusalimie tu hivi kwa mkono.
Eh. Okay, asante sana.
Yes, nikafurahi sana, nikasema leo lazima nikuone.
Asante sana. Eh.
Nimefurahi, wamenihudumia vizuri, wamenicheck mtoto heartbeat iko sawa, wakanipea dawa za damu, niko sorted kabisa, wakanifanyisha mazoezi kidogo kwa sababu miguu zinafura.
Oh, yes.
Miguu zinafura, hata nikizitoa
Yes. Uh-huh.
zinafura.
Oh, so wamekuambia vile utashughulika nayo.
Yeah. Vile nitashughulika, yes, exercise, na nikaambiwa kwa sababu najifungua next month, nikakuja na nimefurahi, hospitali iko karibu na ni kubwa, najua nitakuwa sorted.
Fanya exercise.
Yes,
Okay, unaishi wapi Adhiambo?
naishi Mukuru kwa Reuben. Yes.
Okay.
Yeah.
Na leo kuna wajamaa tunawapatia nyumba hapa, sijui kama nyinyi mlibahatika ama bado. Yako bado eh?
Hatukubahatika.
Haya, tutapangana na nyinyi. Unajua kuna application pale wewe sasa umeapply kwa nini? Boma Yangu.
Hiyo sasa ndio sija apply.
Hapo sasa ndio umeniangusha. Ungekuwa umeapply hapo.
Lakini najua wewe ndio ufunguo.
Lakini unajua sio wote watafika kwangu, lazima tuweke iwe balance kila mtu.
Wewe ndio ufunguo.
Sasa wewe hapo kwa nitaeleza jamaa moja hapa atakueleza vile ya kuapply. Sawa sawa. Lakini otherwise tumeshukuru sana. Hii hospitali itaserve watu wa hapa na vile vile majirani zetu hao wote.
Kabisa.
Mimi nashukuru county government wameleta madaktari, tumeshajenga hii mjengo. Na wapi when will the facility here, wapi Hinga atuambie ama ni nani anajua?
Yes, so there is some modification that's being done by the architect. So in another 2 weeks we are going to check it.
Huyu mama anasema one month atakuwa tayari.
Yeah, so in one month we will atakuwa hapa.
Atakuja pale.
Yes.
Basi na unipatie report kwamba mambo yake ilienda sawa.
So yes, nitakupatia report. Hapa juu ni on the top floor hapa.
Mama amesema anachelewesha, anataka kufanya maneno pale.
Yeah.
Anasema imebaki one month. Na wewe bado unazubaa. Utakaza bidii.
Yeah, so 2 weeks, just architectural, yeah.
Nitakaza it's only hapa hivi juu.
Hapa juu.
Yeah, hapa juu tu ni there's you see they just need to fabricate.
Yeah.
So
But we are ready.
Yeah.
So we asked the county to give us what they need.
Yes.
Yeah.
Alafu tuweke ndani.
Tuweke beds alafu
Tuweke ndani. Yeah, but actually, Governor, ukienda uangalie, it should be operational actually.
iko sawa. No, it's just a bit of, it's what we call a bit of service
It's very big.
Then
design.
Yeah, they can
huyu mama asikose mahali ya, si ndio? Otherwise, sasa nikuulize, umejua kuna mpango inaitwa Linda Jamii?
Hiyo bado SHA tu ndio najua na ndio niko nayo. Yes.
Umeregister kwa SHA?
Na iko active.
Iko active?
Yes.
Ukikuja unafanyiwa mambo vizuri na hakuna kulipa.
Kabisa. Sijalipa anything actually, sijalipa anything.
Very good, very good, very good.
Na nimehudumiwa.
Those are hospitals are walking over.
Nairobi. Yes.
Nimehudumiwa vizuri sana.
Ndio.
Na nikafurahi na nikapenda na nikashukuru. Na nikasema kwa sababu leo nimekutana na wewe, huyu mtoto akizaliwa, nimeishi kutamani kukusalimia. Hata nilikuwa nimwambia mzee hiyo siku ya Jamhuri niende nikuone, akaniambia kwa sababu unashindanga kufaint, usiende. Usiende. Nikasema leo, nikasema huyu mtoto ni Destiny Connector kwa sababu ameniconnect leo nikakuta, sikujua kabisa. Ataitwa Destiny Ruto. Kwa sababu ameniconnect na Destiny wangu, wallahi.
Haya, haya, haya.
Na najua siwezi rudi nyumbani kama
Utatafutia namba ya huyu mzee na mke wake, alafu tutapangana nao. Sawa. Otherwise nakutakia heri. Sasa ujue kulikuwa na mpango zamani hapo ilikuwa inaitwa Linda Mama.
Asante sana.
Lakini sasa tume improve.
Okay.
Inaitwa Linda Jamii.
Okay.
Kwa sababu tunataka wewe ukiwa mama, ukionekana tu umepata mimba, basi unaanza kushughulikiwa, unafanyiwa ile prenatal. Alafu pia ukijifungua serikali itagharamia.
Okay.
Na vile vile mtoto vile anavyokuwa all the way, huyo mtoto sasa itakuwa ni shughuli yetu kuhakikisha kwamba afya yeye ako naye.
Okay.
Na pia sio yeye peke yake mtoto, wewe pia na mzee hapa.
Okay.
So ndio tumesema badala ya kulinda mama tulinde jamii, mtoto, mama pamoja na mzee. Si namna hiyo? So we have improved pale kwa Linda Mama ilikuwa ni kiwango cha kulipa ilikuwa shilingi
2,500.
2500.
Yes, sir.
Saa hizi tumefikisha ngapi?
10,600.
10,600. So tumeongeza ile gharama ambayo unaweza kupata ama tumeongeza ile malipo ambayo inaweza kupatikana wakati unashughulika na mambo yako ya kushughulikia afya ya mtoto na pia huyo Destiny huyo na yale mambo mengine yote tutashirikiana. So ningependa kuchukua nafasi hii.